Moyo unipege mapenzi hata iwe ya uongo, japo mimi unanienzi, kwako tatulia, sitochoke.
So Awizoh, huku kwa mtandao tunaonanga like kuna kuanga na maneno wasee wanga wanaongea wanasema, oh, CF Chimoi Family wako na maringo madharau. Wewe una comment aje kwa as in kwa projects za CF, as in wewe umewahi interact na wewe una comment aje hapo?
Okay, mi nasema Chimoi Family si watu wabaya, ni watu wa ubuheri sana manake kwenye industry ukiwa msofti utakaliwa, na ukiwa pia mhashi kuna wasee watakubeba, utakuwa poa.
Umesikia? Ukikuwa soft utakaliwa. Sasa nitakuwa hard. Kama unasemanga niko na madharau itazidi hivyo. Bora we kama hatu vibe hatu vibe. By the way, si kila msee wangu na vibe na mtu. Hola hola my people, by the way, another episode ndio hii tumefika. Tulisema the CF hot seat ndio hii sana. Before tuanze, before to introduce guest, by the way, ni kuwakumbusha date 20 hii mwezi ni kubaya. Achana na hot seat, ni kubaya. Tutakuwa tuna hold party ya one of our favorite Charlie B, atakuwa na birthday hiyo day. Pia kutakuwa na listening day ya Maria wa official audio itakuwa inareleasiwa hiyo day. So msee usihate. Kama wewe ni top fan, tunaweka hapo hivyo we tunakulink, tutaweka namba hapo unapiga. Tunakulink, unafika, tuna host. Hiyo ni private party. So si kila msee, si public. Si kila msee anakam. So going into our main theme, tuko hapa hivi. Leo niko na msanii mmoja mnoma sana, mnare. Na tulisema kama kiti ni moto, watu na ni wanoma, si ndio? Acha nisiseme ati yo nini, na introduce guest wangu, cameraman, muonyeshe. Oya, ni aje bro?
Freshi freshi kaka.
Bana, kwanza anza na names bana. Wase huku nje wajue wewe ni nani juu tumeona unasumbua huko kwa mtandao, wase wakujui wakufollow. Jina zako zote as in kama kiusanii.
Kwa majina naitwa AWIZOH Chopa aka Mr. Gajman Ma Vibes.
Umesikia? Ma vibes. Last hapa hivi leo tuna vibe. Hapa kwa hot seat ni ku vibe. Kama kawaida I'm your host Tony B, na big up to my team, kazi mnafanya, kuna producer wangu, kuna cameraman wangu, director, everything mnafanya by the way. Tunataka hii hot seat iwachome na lazima itawachoma. So Awizoh, karibu kwa hot seat.
Asante sana, nashukuru.
So tukianzanga sasa ni wanataka kuna jamaa kujui AWIZOH Chopa ni nani? Unafanya as in AWIZOH Chopa real names.
AWIZOH Chopa real names kwa majina ni Hudson Wanyama au Wanyama Hudson kwa wenye wananijua, na wenye wanijui sasa wamenijua.
Hiyo sasa wanyama. Yaani huku hivi sasa tumepatana sisi wote ni wanyama. Oh, as in unafanya type gani ya song?
Nafanya bongo na huwa sifevi tu kwa bongo peke yake. Nikitisha kolabo ya genge, abanto nini, mi hupiga zote, manake nina talent ya kufanya hizo vitu.
Umesikia? Si bongo tu. Kama wewe ni msanii unaweza mohala. Type yoyote ya song ya anafika. Hiyo ni talent. As in hiyo ni talanta, si talent vile nataka kusema. Okay, tunataka tujue as in Awizoh, career yako as in ilianza aje na ulijipata aje wewe ni msanii?
Mi acha tuseme ni kitu iko kwa blood, alafu ilikuja sana kutoka kitambo from form 2. Na hata isiwe hivyo, kutoka darasa la 3 nilikuwa napenda sana kuhypia wanafunzi wenzangu shule. Yaani ni mziki kwanza iliniita kwa damu yangu, alafu kwenye ukoo kuna mababu ambao walikuwa wasanii, walikuwa madansa hivi kidogo.
Sasa si kitu tu imeanza hivyo hivyo, ni kitu ya imetoka kwa ukoo, si ndio?
Naam, ni kitu imetoka kwa ukoo.
Okay, so Awizoh, tunachekingi, unajua kuna kuanga na upcoming as in msee anakuja na hit, then unapiga kama ngoma moja, then kukuja kuifunika inakuwa ngori. As in hadi watu wanasema saizi vile wewe unajituma hivi kuna siku utakuja uhit, then ukisha hit hiyo song moja na umehit nayo unashindwa tena kukuja kuwahi imba song kama hiyo. So wasee wanasemanga wasanii wa Kenya ni wasee wa kujulikana na song moja. So wewe ukijulikana as in uko sure uta maintain hiyo consistency ama pia utapiga moja na upotee?
Hapana, mi tangu nianze mziki nasemanga mziki nitaifanya hadi kilele. Lazima kieleweke kwenye mziki, manake mziki siwezi acha na siwezi simama.
So wewe umesema tu huyu fan anakuwatch saa hizi, vile amekuwatch hivyo ndio atakuwatch milele.
Kabisa, hata ni watch hivyo forever tu.
Sawa. Hata sasa tuingie kwa, nataka nikuulize maswali kidogo kidogo hapa hivi. Hizi yaani kuna tukupime AWIZOH Choppa. What is your favorite food?
My favorite food is ugali with fish.
Umesikia? Wajaluo kwa nyumba, wewe ni Mjaluo.
Kabisa kabisa.
Wanyama tena amekuwa Mjaluo, msijali. Wanyama ni Mjaluo. So alafu umesema fish ndio your favorite.
Naam, fish ndo my favorite food.
Na huku Western as in, kuna unajua kuna wasanii wengi huku. As in, msanii mgani kwanga amekubamba huku?
Huku Western nilikuwanga na msanii alikuwa anaitwa BT Boy. BT Boy alikuwa ananibamba sana, ila kwenye mziki amechili, lakini yeye huwanga mnoma.
BT Boy, wameintroduce jina mpya, najua hadi hamjaisikia. BT Boy alikuwa amemada AWIZOH. Okay. So AWIZOH ati BT. AWIZOH, tunaweza una date?
Naam. Yeah, na date.
Una date? Na unapenda huyo mtu unamdate?
Not real.
Okay, juu humpendi si tuambie tumjue, tuambie jina yake tumjue.
Kwa sasa siwezi sema majina, manake nitakuwa nimekosa.
Kwa nini si unampenda we? Kwenye ujue huyo mtu ako hapo sasa atakuocha tochi show na naona yenyewe AWIZOH bana. Ata feel fit hadi kama yani atakupenda tu.
Hapana, kuna sababu yenye nasema inafanya nasema hivyo.
So AWIZOH amepea hiyo swali. So ni huyo mtu unamdate, nataka nijue like we si una date na huyo mtu na mmedate kwanza for how long?
6 months.
6 months. Hii bado hawajamaliza hadi mwaka, lakini wewe unatamani as in ukue kama kuna couples mob huku nje, unatamani couple gani as in kama kuna ile couple ya Bahati, kushai kuwa na Nekesa na Chofri, kushai kuwa zina couples. Wewe unatamani kama Nadia na Arobo, unatamani couple gani?
Mi sitamani yeyote ila nataka nitengeneze foundation yangu mwenyewe.
Hey, watu wangu leo niko hot hey, nataka utengeneze yako.
Naam.
So AWIZOH, huku kwa mtandao tunaonanga like kuna kuanga na maneno wasee wanga wanaongea wanasema oh CF Chimoi Family wako na maringo madharau. Wewe una comment aje kwa as in kwa projects za CF as in wewe umewahi interact na wewe una comment aje hapo?
Okay, mi nasema Chimoi Family si watu wabaya, ni watu wa ubuheri sana manake kwenye industry ukiwa msofti utakaliwa, na ukiwa pia mhashi kuna wasee watakubeba, utakuwa poa.
Umesikia? Ukikuwa soft utakaliwa. Sasa nitakuwa hard. Kama unasemanga niko na madharau itazidi hivyo. Bora we kama hatu vibe hatu vibe. By the way, si kila msee wangu ana vibe na mtu juu unaweza pata damu haijaingiana. Sasa msee anakuforce tu muingiane enge tu hivyo. Haiwezi. Kama watu vibe jua watu vibe. Kama watu na vibe watu na vibe. Kuna wasee huku nje wanga tuna vibe. Hadi ukisikia kama Gabona, Solo Kid, unawapata ni wasee tuna vibe, Sure Boy, as in tuna vibe tu hivyo. Alafu our next question tuende hapo hivyo. Kuna producer mgani mnoma kati ya Solo Kid na Nelmark?
Okay, mi nasema Solo Kid manake yeye ndiye amefanya kazi za ngoma zangu na nampenda sana kwenye biti, ako poa sana.
We Solo Kid, we Solo Kid ana Solo ana cheo kwa hii CF hot seat. Msidhani tuna Solo Kid amependwa tu hivyo. Solo Kid amependwa. Charlie B alimrecommend. Tena ndio huyo AWIZOH amemrecommend. Hatujui kwa nini. Solo kama unalipa wasanii wanakuja kwa hiyo hot seat kwenye huko ukome, achana nayo. So AWIZOH, Solo ndio your best.
Kabisa.
Hebu as in song yake kali na shaki kufanyia ni gani?
Song yangu kali amenifanyia We Ndo Star. We Ndo Star.
Wende Star ndio your favorite song yenye Solo ashai kufanyia ukaona yenyewe ameimaster tu ukasikia vizuri.
Kabisa kabisa.
So na apart from Wendo Star, song yako gani as in kali yenye ushawahi fanya?
Kuna bidii ambayo bado iko jikoni, lakini kuna doba ambayo nimewatolea inaitwa Mada Mada. Mada Mada ni doba kali sana.
Mada mada as in saizi tukiweka hapa hivi unaweza imba yote full mada mada.
Kabisa kabisa.
Sawa, producer wangu, hebu nichezee na hiyo song. Sawa, ndio hiyo tuwabebe.
Baby wangu my lover, nipe nafasi nicheze, kwako nimeona unikabidhi wewe.
Ages on the beat.
Wewe ndo wangu wa moyo, nimekukabidhi mtima wangu, usiweke choyo. Moyo wangu na vidonda, kwangu minisha kupata, navumilia hata kama nachekelewa. Usinishushe moyo, wenipege mapenzi, hata iwe ya uongo, japo mi unanienzi, kwako ntatulia, sitochokelea. Kifuani mwangu na kuganda, baby tulia, vuta taswira, vuta taswira.
Purchase your tracks today.
Asa baby unani mada mada, kila day unani mada mada, kiuno chako unani mada mada, unani mada mada. Asa baby unani mada mada, kila day unani mada mada, kiuno chako unani mada mada.
Purchase your tracks today.
Uzuri wa mwana tabia njema, anavyonikumbata wanasema siku za mgema. Sasa nazing'ata uzuri wake ujana mwema, tabia za njata anavyonikumbata chumbani, anavyonikunja ni kama najisi mapendo, uzuri wake au na skendo, we ni mtoto na matendo mapya.
Purchase your tracks today.
Unavyonipa baby na enjoy, ukienda far you destroy me. Kamoyo kangu kako kwako mama, unavyopendeza, unavyopendeza, nimejipa kwako day and night. Ukienda far you destroy me. Kamoyo kangu kako kwako mama, unavyopendeza, unavyopendeza mapenzi. Najiona napaa, najiuliza ni kipi kinafanya na zubaa, niende hata wapi, kwako I will be back.
Purchase your tracks
Mapenzi yako moto moto, unanimada sheri. Aha, kwa hilo penzi unanimada mada, unanimada mada, asa baby unanimada mada, kila day unanimada mada, kiuno chako unanimada mada, ukiamka unanimada mada, asa baby unanimada mada, kila day unanimada mada, kiuno chako unanimada mada, ukiamka unanimada mada, asa baby unanimada mada, kila day unanimada mada, kiuno chako unanimada mada, ukiamka unanimada mada. Nawiza Chopa.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma, hiyo ni noma. Producer ikate. Hiyo ni noma. Hiyo ni dobo moto. Iko online.
Yeah, iko online on AWIZOH CHOPA channel.
YouTube.
Yeah, YouTube, TikTok.
Imemaliza muda gani? As in hiyo ni doba moto sana. Imemaliza muda gani YouTube?
YouTube sasa imemaliza 11 days.
11 days.
Yeah.
But hiyo ni doba moto. Hiyo ni wasee mmesikia channel yake AWIZOH CHOPA. Watu watafute hiyo doba ban to support hii talent noma sana by the way. Hii talent noma. Wewe kama umesikia hii doba na umesikia vile ame vibe, usikazie auntie, uncle, usikazie kusubscribe na kuwatch ni bure. Ni data tu unahitaji. Ukisubscribe hata kukata pesa. Hakuna shilingi 10 yako itaenda. Subscribe by the way to support you boy. So Awizo, our next question ni ushai date as in mtu before upate huyu mtu kwa naye?
Yeah. Nishai date
Hebu unaweza tuambia jina ya huyo ex?
ex, not real.
Sasa leo umesema utatuficha mpaka ex, yani bado nampenda ama?
Siwezi msema maana nitakuwa namchomea.
Si kumchomea, unajua ama ex walitutesa, unaweza kuwa umependa msee. Ama ex pia wanakuanga shuksha. Lazima tuwachomee ndio. Huyu pia mwenye uko naye atakuacha juu anajua hata utamchomea. Wewe mchomea hapa watu wasikie.
Sasa unajua uzuri ni hatukuachana kiubaya. Tuliachana kwa uzuri tu, kila mtu akaanza maisha yake, so hamna hofu kumchomea ama kufanya nini.
So AWIZOH CHOPA, watu wanakujua kama AWIZOH CHOPA, wewe ni msanii, wewe ni artist wangu na record song. What about kama saizi ungekuwa msanii, ni nini ingine ungefanya yenye unaona ingekufit?
Okay, for me nafanya plumbing, nasomea plumbing, so si ati nategemea tu mziki. Mziki naufanya kwa ajili iko kwa damu, lakini mi mwenyewe nafanya water engineering.
Watu mlete pipes wa connect. Pipe yako kama ifanyi kazi vizuri unaleta wana connect. Umesikia cameraman, pipe kama ifanyi kazi ikojoi vizuri ama si hizo pipe nafikiria.
Ni zile tu za maji zile, hakuna pipe ingine.
Oh, pipe ya maji. Oh, nilikuwa nafikiria vibaya. So we AWIZOH, kama we msanii as in ni nini message gani as in kama unajua unakuanga online unanga unatesa tesa. Ni comment gani ushai, yani kama umeweka tu umedrop link, comment gani tu mtu ashai kuwekea yenyewe ukasikia huyu jamaa, yani roho yako ikakatika, ukaona ni kama uta give up? Comment tu fan ashai kukuambia.
Okay, kuna fani mmoja alikuja katika post yangu na akiweka comment ingine ambayo iliniuma sana wakati alisema utaenda mahali.
Alikwambia uende pahali hapa utoki.
Hautoki.
Modo wa math ulisema hatutaenda mbali. Au hizo wako wapi leo? CF hot seat. Mwambie bana, ambie ufane hapo leo umefika hot seat na bado tunasonga.
Kabisa, wenye wanasema hatuendi mbali, penye nilianzia na penye nimefika, kaa saizi nafanya interview, ni different sana, kubwa sana hiyo.
Yani different kama amefika hot seat, hata kama ndio tumeanza, but at least hiyo ni progress. Nyinyi mafani mnatushukishianga. Kama ni fan unajua kama saizi umenunua data yako unataka kwenda kukomendia mtu kitu mbaya koma. Wewe pia jaribu try kitu yako yenye ni unique. History ya kushukishia wasee uache. Unajua kuna msee anaweza ongea anakwambia wewe utaenda pahali, but at the same time huyo msee ukimpatia beat ataiwacha. Lakini hata ukiacha kidogo anakuwa like anakucorrect, anakufunza, but yeye hawezi fanya. Hao mafan kama hao unawaambia aje?
Mi nawaambia, kaa hutaki nifanye mziki, kuja nikupe biti, uende studio ufanye kazi ambayo naifanya. So tusikuwe na ile pupa ati wewe wafanyi. We support tu na moyo wako wote, manake hiyo kazi si ya kwako. Hiyo kazi ni ya mtu mwingine.
We support. Alafu hapo kwa industry, wewe una feelingi kati ya maboy na madem, ni nani wanga wana support as in local talent sana, maboy na madem?
Kati ya maboy na madem, although mi naona wote sawa, lakini mi percent kubwa ambayo inanisupport ni madem sana.
Sasa wewe madem, kumbe mliacha Jay Melody, mlipata Jay Melody wenu. Juu mimi naonanga madem mostly wanga wana support Jay Melody. Alafu kama ni comment mbaya unaweza pata inatokanga kwa boy. Dem wanga akusupport, wanga mostly yeye anasikizanga tu Jay Melody. Sasa achana na boy, boy atasikiza ndiye akutusi. Madem mostly wanga wasikizi kitu, wanaenda tu wanapenda Jay Melody, Jay Melody. Bora wakutane na sound TikTok wanaiweka kwa damu, wanaenda wana download. So wewe umesema ma boy madem ndio wanakusupport sana. Sasa wewe umefika level. Tuko na Jay Melody kwa hot seat. Leo amedanganya jina, anasema anajiita AWIZOH. Tuko na Jay Melody madem, ndio Jay Melody wenyu mwenye mnapenda. Unaweza hebu tanga ama mademu hapo hivyo wote.
Okay, hey guys, nawapenda sana na mjue I'm coming for you. Mistari zinakuja, madoba zinakuja, bongo kalikali ambazo zinahiti. Mzidi kupenda mziki wangu.
Sawa, tuende kwa next question. Ukiwa tena the same time uko hapo hivyo online, ni comment gani ishawahi kufurahisha kutoka kwa fan na alikuwa boy ama dem?
Makomendi kubwa kubwa zilikuja, hata si moja. Wapo wanasema keep it up, kuna mahali unaenda. Wase wanasema never give up. Unajua never give up ni comment ingine iko poa sana, inakupa morali ya kujituma. Alafu kuna mwingine anasema so sweet, hey, kitu tamu inakubalika. Ona kitu kai inakuwa fiti sana.
Bana, kwa mafan kama hao, by the way, mi wanga nasemanga yani wewe ukiona tu msee anajituma, ukipata fan tu azina na take time yake anakuambia one of my favorite, ama anakuambia keep it up, ama azina na kucorrect, at least unasikia vizuri. So mafan kama hao by the way pia inafaa uwa big up.
Kabisa kabisa.
Sawa bana, kama wewe ni fan una support AWIZOH, una support art yoyote na ni local, by the way big up sana na tumefurahia. As in, hiyo ndio tunapendanga hiyo morale. Ukipata local msee kama AWIZOH as in, anajituma, hajafika kwenye unatarajia. Utarajie local talent afanye kitu kama ya Diamond, usikombe Diamond na AWIZOH. AWIZOH ni AWIZOH na Diamond ni Diamond, si ndio?
Kabisa kabisa.
So AWIZOH, kuna hapo nje kuna fan anataka kukua kama AWIZOH Chopa. Anasema tu ani, kuna tu youth tu hapo anasema tu ayo boy, by the way yo kuwa fiti, ana support, ajui producer ni nani, ajui as in, ataanzia wapi, but anaweza andika song akiwa shule, anaimba kwa parade, anaimba fiti. Hebu mpatie moral.
Mimi namwambia tu ni kujituma, maana si hatuendi job ndo tupige mziki. Piga hustle yako, kuna maproducer ambao wanatoa maofa za kurekodi, kaa Solo Kid, kaa Sporty, Nelmark pale. Wanatoa maofa. Piga mjengo, piga nini, uende studio rekodi, usikufe moyo. Maanake kaa talanta imo ndani yako, utamake kitu bro.
Kata landa iko uta make it. Usikufe roho, by the way. Usikufe roho. Producers ni wengi. Tumeona huku Western, by the way. Hii ndio platform sijawahi ona zini. Unajua huku nje ukienda kama huko hivyo kwa wakale unapata producer anatoa kazi chafu na anakuambia leta tu mkono moja, miti tano. Lakini unapata kama Solo yu uanga hadi anaweza kutolea free. Free of charge. Wewe tu kama umemfurahisha anakutolea. Gabona anaweza kutolea tu song free of charge. Ni vile tu ulimi yako then talent yako. So kwa ma producer kama hao unaweza waambia aje azini?
Kwa maproducer, mimi ningependa kuambia tu, kaa tuna kilio fulani, kaa tuna hela, tusapoti, maanake kuna pahali mkono unafika unajikuna na kuna pahali mkono haujikuni. Tusapoti tu, hata kaa hatuna hela, jaribu kutuelewa, tuna rekodi, tutalipa next day.
Ndio hiyo, tutalipa next day. Na hiyo obvious tu kama mimi nafanya na wewe kazi, kama nimetoa na wewe hii song, si ati hiyo ni song yangu ya mwisho, sita trend na hiyo. Nikikwambia unifanyie enyewe ndapata, nielewe. Nitapata, sitakuja kwa studio yako tena nitoe ingine bila kukulipa. So producers pia mshikilie hapo. Juu Western nimeona producers wako fiti. So AWIZOH, wase wakupate wapi as in kwa mitandao?
Kwa mitandao, for now I'm running to YouTube manze. Mnifollow pale YouTube, kuna kazi naziachiachia pale. There is a song called Bidii Nakuja ya kujituma manze. Alafu video ya Wendo Star is coming this deck. Wasee mtege. Alafu mnifollow pale YouTube. Mkisha follow hapo AWIZOH Chopa, msisahau kuna Chimoi Family Afrique.
Umesikia? Bidii inakam. Watu watie bidii kusubscribe kwa account ya msee AWIZOH Chopa everywhere. Tafuta huyo msee. Facebook AWIZOH Chopa.
Facebook AWIZOH Chopa tu hivyo.
TikTok umefika.
TikTok nimefika AWIZOH Chopa.
Umesikia? Everywhere handles ni hizo. Then mimi nawakumbusha date 20 tuko na bash na ni kwa mafans. True fans. Wewe kama ni true fan utapata tu invitation. Alafu pia kutakuwa na ile listening day, tutakuwa tuna release hiyo ile Maria, wase wakamba na tujibambe. True fans na supporters wetu tunawakaribisha everywhere, si wanga tunapatikana. Handles ni same, Chimoi Family Afrique. AWIZOH Chopa hapa amekuambia everywhere wewe tupate kama Chimoi Family Afrique. Tulisema hashtag ni moja, wacha iwake, si tutazima kila siku. Thanks.